Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo tunalo somo, mimi nakataa kuduma.
Amen.
God bless you kwa neno zuri. I refuse to stay in my comfort zone.
Amen.
Kuna vitu vingi sana ndani yangu ninavyo vingi sana na natamani vichipue. Natamani nivifanyie kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno hili ni la kwangu na very soon I will come with a testimony.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe kufanyie kazi. Tutakuwa tukijifunza jinsi ya kushinda vita vya kiroho.
Amen.
Jinsi ya kushinda vita vya kiroho. Andiko nanga. Tutasoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ikikupendeza unaweza tukazima simu yako, tutaitumia tukimaliza ibada. Wakorinto sura ile ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 5, mstari wa 3. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
Amen.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa tunaenenda katika mwili, sisi ni roho lakini tunaishi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are spirit beings but we live in this body. Hallelujah.
Amen.
Lakini sasa hatupigani vita kwa jinsi ya mwili. Vita vyetu sisi sio vya mwilini. Kwa nini sasa vita vyetu sisi sio vya mwilini? Vita vyetu sio vya mwilini kwa sababu silaha zetu sio za mwilini. Silaha zetu ziko katika roho.
Amen.
Hallelujah. Na Biblia inasema zinaweza katika Mungu.
Amen.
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 Fungua pamoja na mimi tena kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6. Waefeso 6:10 mpaka 19. Tunaona kile ambacho Mtume Paulo anawaambia kanisa la Efeso. Huku kwenye Wakorinto Mtume wa Paulo amefupisha tu kidogo, lakini kwa Waefeso alijifunua zaidi. Waefeso sura ile ya 6:10 mpaka 19. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Amen.
Amen.
Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu
Zake.
Uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila zote za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani, Kufungiwa miguu tayari tuupatao kwa ajili ya amani, kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto na ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Huku Mtume Paulo tunaona kwenye hii sura ya 6 ya Waefeso, anawaambia Waefeso, ukizisoma hizi silaha ziko 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha za Mungu. Na anasema kwa hizo silaha tunaweza kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa hapa anapenda hapo kwanza mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari na katika Bwana. Kwanza kuna hodari, kwanza kuna kuwa hodari, alafu sio hodari tu, unakuwa hodari wapi? Katika Bwana. Na sio tu kuwa katika Bwana, na katika uwezo wa nguvu zake. Sasa hapo tujiulize, wangapi kwanza hapa ni mahodari? Unajua hapa kuna watu ni mahodari kutukana matusi. Kuna mtu ni hodari kwa kulala usingizi. Mpaka sasa hivi kanisani amesinzia. Yaani uhodari wake amekuja kuonyesha hadi kanisani. Kuna mtu ni hodari kwa uzinzi. Kuna mtu ni hodari kwa umbea. Kule Instagram si wapi kuna watu ni mahodari. Sasa wewe jiulize, wewe ni hodari kwenye nini? Uko hodari kwenye jambo gani? Kwa sababu uhodari wa mtu ndio unamtambulisha mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una uhodari kwenye jambo gani, mtu wa Mungu? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Usiishie tu kuwa hodari wa kuvaa vitenge dada. Usiishie kuwa hodari wa kuvaa Uturuki. Usiishie kuwa hodari wa kujipodoa. Mtume Paulo anakuambia kuwa hodari katika uweza wa nguvu za Mungu.
Amen.
Kuwa hodari kwa kuombea watu hapa mapepo, akisimama mtu wa mapepo yote anakimbia.
Amen.
Utakuona kweli wewe ni hodari. Kuwa hodari wa kuliombea kanisa ndani ya 2 months kule nyuma kusiwe na nafasi kule mwisho kwenye nani. Kuwa hodari kwa kuja kufanya kazi ya Bwana mahali hapa. Tukujue una uhodari gani. Kuwa hodari basi kwa kupika. Kule Facebook unaona kuna mtu alitengeneza tuzo, anagawa tuzo haya, tuzo la mtu anayepika, mpishi bora wa Facebook, peji bora ya Facebook, si nini nini nini. Haya sasa wewe hapa leo hii tukitaka kutoa tuzo, tutatoa tuzo kwa nini? Tutakupa kwa ajili ya nini? Muulize jirani yako, una tuzo gani hapo? Kuimba wimbi, kufanya usafi ufanye, kutia ufanye, upendezi, yaani jamani, huchekeshi. Hebu jitafute kwenye eneo lako uwe hodari. Lakini zaidi Mtume Paulo anatuambia tuwe hodari katika uwezo wa nguvu zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani.
Amen.
Ina maana tunaambiwa tuvae silaha zote, sio moja, sio tatu, sio tano, kama ni saba, saba. Ina maana ukikosa moja unapigwa. Ukikosa silaha moja unafanya nini?
Unapigwa.
Napigwa. Hapa sitapaongelea sana maana kama miezi miwili mitatu niliongelea hapa kwenye Waefeso. Ila leo kuna namna nyingine ambayo Roho Mtakatifu atatufundisha. Lakini mtu wa Mungu, nataka tu nikwambia kwamba kama ulikuwa hujui, maisha yako ni vita. Yaani maisha ya mwanadamu ni vita kutoka anazaliwa mpaka anakufa. Kwa hiyo kaa kiaskari askari. Usikae kimdebwedo debwedo. Biblia inasema hakuna apiganaye vita ajiwekae katika mambo ya dunia. Yaani nikwambie hivi, whether you know it, whether haujui. Yaani maisha ya mwanadamu ni vita.
Amen.
Na kwa hiyo ungejua kwamba maisha yako ni vita, kuna namna kwanza ungeishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kumshinda adui kama hujui ni nani. Kwanza huwezi kumshinda adui kama hujui kama yupo. Yaani you can't fight the enemy you doesn't know. Kwa kitu cha kwanza nataka tu nikwambie kwanza, cha kwanza, kila mwanadamu anayo vita. Kila mwanadamu anaye adui, na adui wetu wa kwanza ni shetani. Mwanamke unayo vita, yani kuna vita, kuna uadui ambao tangu kule kwenye bustani ya Edeni Mungu ashaitangaza kwamba ninaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na nani?
Okay.
Na nyoka. Hapo unakuta mwanamke huyo huyo hana hata muda wa maombi. Yaani wewe naturally you are born with a war. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba tunaishi maisha ya vita. Kwa hiyo ukijua kwamba tunaishi maisha ya vita, kuna namna utakaa kama askari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukijua una vita, kitu cha pili ni muhimu pia kujua adui yako ni upi. Tanzania tuliona Mwalimu Nyerere alitangaza tunao adui wangapi? Ambao
Jinga, maradhi,
naomba nikuulize tu kwenye, achana na vya rohoni. Hawa adui watatu hapa Tanzania unapiganaje nao? Yaani wewe achana na vya rohoni, vya hapa tu hapa Tanzania tayari tulishatangaziwa tuna maadui watatu. Yaani wewe ni Mtanzania natural, una vita zako, una maadui zako hao watatu. Alafu achana na vya rohoni. Tanzania tayari tuna adui. Yaani unakuta mtu huyo huyo analala hana neti, huyo huyo anakunywa maji machafu. Yaani anaenda na shangaga watu, kuna watu naonaga hapa, anaenda bombani anafungua kikombe anakunywa maji. Adui maradhi, adui ujinga. Ndio hayo mtu hata kanisani anakuja hana hata notebook hana, maskini wa Mungu. My dear, don't trust your head. Hata mikataba yote huwa haifanywi kwa kuambiana, jamani rais huyu na huyu. Tunaongea kwa hiyo kuanzia leo nchi ya hii na hii wewe wapi maandishi? Hebu wafikiria kama hii Biblia isingeandikwa, tungetoa wapi hiyo Efeso 6:10 mpaka 19? Tungepata wapi? Ina maana waliandika. Wewe wapi unaandika? Adui watatu umaskini. Na tunajua kabisa vinavyoleta umaskini tunavijua. Huhitaji ufunuo kujua kwamba maisha yako 10 yajayo utakuwa wapi. Huhitaji ufunuo, huhitaji nabii. Nabii niangalizie, hebu niangalizie hapo miaka 10 ijayo nitakuwa wapi? Angalia tu lifestyle yako. Unaamka saa ngapi, unalala saa ngapi? Yaani ushajitabiria. Mambo yako eti unamlipa tena nabii. Hebu hii hapa 500,000 nabii, hebu niangalizie kwenye darubini yako. Nabii afu mwenye anakuuliza haya, leta hiyo 500,000. Kuna vitu nataka tu kuchukua data. Huwa unalala saa ngapi? Nikijitani huwa nalala kwenye saa 8 hivi, saa 8 usiku. Unakuwa unafanya nini? Movie tu, unaangalia movie, tamthilia. Okay.
Una akiba? Hapo kwenye akiba mtumishi bado, yani watu nikipata natumia yote. Unajua sasa hela zenyewe bado hazijatutosha kubakiza. Okay. Una vyanzo vingapi vya uchumi? Nimemaliza chuo mwaka 2017 hapa, nasubiri tu ajira, rais mwenyewe hata hajatoa ajira yoyote. Okay. Kwa hiyo hauna unachofanya. Kwa kweli hamna ninachofanya. Nipo tu napiga piga na marafiki zangu wao wana kazi, kwa hiyo wakanisaidia ila bando vocha nini. Okay. Yaani wewe miaka 5 ukiwa hata na hali hiyo, mshukuru Mungu. Mshukuru
Mungu.
Mtu wa Mungu, unaweza kutabiri maisha yako ukajua. Yaani angalia tu mfumo wako wa maisha toka asubuhi mpaka jioni, toka Januari 1 mpaka Januari 31. Huhitaji muujiza. Huhitaji muujiza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue una vita. Huwezi kupigana vita kama hujui kama kuna vita. Lakini pia huwezi kushinda vita kama hujui unapigana na nani. Lazima umjue adui yako ni nani. Je, adui yako wa kwanza ni umaskini? Lakini huo umaskini kwani unajiletaga tu? Unakuwa attracted. Kuna mazingira yana attract umaskini.
Amen.
Kula chote, ukipata 10,000 yote unaenda kununua bando. You are attracting poverty. Husave. Huna chochote unachokifanya kinachokuingizia fedha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyo adui lazima ujue ana silaha gani, ili ujue wewe utakuwa na silaha gani. Kama yeye ana kisu, unatafuta iliyo bora zaidi ya kwake. Kama ana bunduki, unatafuta mabomu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na lazima ujue huyo adui yako yuko wapi. Usipojua alipo, atakuwahi, atakuondoa. Unakimbilia huku, kumbe yuko hapa. Kama wakati ule tunaona Sauli anamtafuta Daudi ili amuue, afa akajificha kwenye pango. Afu ajui Daudi yuko maeneo yale yale. Daudi akaenda akamkuta mle, akamkatia upande la nguo yake. Kwa hivyo ni vitu vya muhimu sana kuvijua. You must know kwamba maisha yetu yana vita. Ya kusingekuwa na maisha ya vita, kwanza tuone kule mfano kule kwenye Timotheo wa pili 4, tunaona Mtume Paulo anasema nimevipiga vita vyema vya imani. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Kwa maisha yake yalikuwa ya vita. Na wale ambao ni wasomaji wa Biblia tunaona kabisa toka Paulo ameanza huduma ni vita mpaka mwisho. Amefungwa, amepigwa, amewekwa Rumi, amewekwa gerezani. Yaani mpaka anamaliza, it was a battle after battle.
Amen.
Yesu mwenyewe amekuja kufanya huduma, it was vita. Kila siku wakuu wa sinagogi wanamtafuta wamuue, wanamkimbiza na mawe, mara anapotea, mara anaenda hivi. Sasa kama hao waanzilishi wetu maisha yao yalikuwa yamejaa vita, wewe ni nani mtu wa Mungu? Be open, macho yako yafunguliwe na ujue namna gani ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa tumeona kuna kweli. Kusema kweli nishaiongelea. Ukiwa muongo muongo una lose one of the silaha yako. Pa kweli sema kweli. Umeagizwa kitu Kariakoo, umepewa 100,000, umekuta kinauzwa 80,000. Rudi sema ni 80,000, rudisha change. Sio unasema angalau nimepata. My dear, unajiweka kwenye position ya kubutuliwa na adui. Kwa sababu unaposema ukweli sio kwa yule unayemwambia ukweli, ni kwa faida yako. Sasa tunajua kabisa kweli ni nini? Ni silaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, diria haki kifuani, tenda haki. Amen.
Amen.
Chepeo ya wokovu. Huwezi kushinda vita vya rohoni kama hujaokoka. Huwezi kushinda vita ya rohoni kama
Hujaokoka.
hujaokoka. Wokovu ni silaha.
Amen.
Kwa sababu Bwana Mungu wetu ndiye Mungu wa vita. Yeye ndo yuko mbele yetu. Na hapa amesema hivi, vaeni silaha zote za Mungu. Sasa utavaaje silaha za Mungu ambaye wewe hauna uhusiano naye?
Yaani wewe utakujaje kwangu uchukue vitu unasema jamani pastor anachukua hiki na hiki na hiki, hauna mahusiano na mimi? Sio rahisi, si ndio?
Amen.
Lazima uwe na ushirika wa karibu na yule mtu kabla hujaenda kuchukua kitu chake. Kwa hiyo watu wa Mungu, uko mahali hapa hujaokoka, leo sema ndio kwa Yesu.
Amen.
Kwa sababu hakuna namna utashinda. Hata kama ulikuwa ni mkweli, hata kama unatenda haki, lakini ukikosa silaha ya wokovu unapigwa.
Amen.
Unafanya nini?
Unapigwa.
Amen. Anasema chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni nini? Hapo kwenye neno la Mungu. Bible study, I don't see you. Sasa kesho nipigie pastor, nina vita vimeinuka. Vita, njoo mama tusome neno. Njoo tufanye Bible study. Njoo tukeshe. Njoo tatukavu. Tatukavu hapa iliyopita tulipiga Nehemia, tukapiga Yoeli, tukapiga Danieli, tukapiga Esther. Zote tumemaliza. Jana kwenye mkesha juzi Ezra yote imesoma. Sasa wewe rafiki yangu unakuja Jumapili kwa Jumapili. Vita zikija, mchungaji niombee, nakwambia pokea kwa jina la Yesu. Mambo mengine ni ya kupigana nayo mwenyewe. Niwaambie kitu watu wa Mungu, mchungaji hawezi kukubebea silaha. Kwa sababu na mimi naye niko vitani, tena vita yangu ni kubwa kuliko yako. Maana the targeted mtu wa kupigwa kama hivi ni mchungaji. Biblia inasema nitampiga mchungaji. Sasa siku hiyo mchungaji amepigwa sasa. Yaani shetani akitaka kukuangamiza wewe, hadili na wewe, anapiga mchungaji wako. Ungelijua hilo ungekuwa unafunga sana kwa ajili ya mchungaji wako. Kwa sababu ustawi wa mchungaji wako uko kwako. Mchungaji wako akiimarishwa, na wewe unaimarishwa.
Amen.
Tunaona Yesu wakati anataka kuendea msalaba, akamwambia Petro, akasema Petro, Petro, shetani amepanga kuja kuwapepeta ninyi kama nini? Kama ngano. Lakini akasema tazama nimekuombea wewe, ili ya kwamba ukiokoka uwaimarishe na wenzako.
Amen.
Sasa wewe sema mchungaji atajiombea mwenyewe. Yaani atajiombea mwenyewe na ataniombea na mimi. Hebu mchungaji niombee huko, hebu niangalizie, nina ndoto fulani hivi. Mpendwa, njoo tumtafute Bwana. Kwa sababu hata mimi nina vita zangu tena kubwa. Yaani mimi nina vita ya kila muumini wa hapa ndani. Nimekusaidia umefunguka sehemu fulani, vita inakuja kwangu. Nimekuombea umefanikiwa, vita inakuja kwangu. Sasa imagine nimebeba vita za watu wangapi? Nimekuombea umepona ndoa yako, shetani anakuja kupiga ya kwangu. Nimekuombea uchumi wako umefunguka, shetani anakuja kupiga wa kwangu. Sasa laiti mngejua, mngekuwa mnasema kama kanisa, jamani, wiki hii, wiki nzima hebu tumuombee mchungaji wetu. Watu wanakaza, mchungaji niombee, mchungaji niombee, mchungaji niombee, mchungaji niombee. Wewe lini umemwombea mchungaji wako? Haleluya.
Amen.
Mimi nitakusaidia lakini sitakubebea silaha, mtu wa Mungu. I will not care for you with weapons. I will not. Zijue na uzibebe. Mahali pa kuja kusoma neno, mtu wa Mungu, njoo usome neno. Mahali pa kuwa kweli, tembea katika kweli. Mahali pa kuwa na imani, tafuta kuwa na imani. Na imani huja kwa kufanya nini?
Ukusikia.
Kusikia. Sasa leo upo, kesho haupo, kesho kutwa haupo, kesho. Hilo neno unasikia saa ngapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ziko 7 pale. Sasa leo mambo ya kufahamu kuhusu vita vya kiroho. Kama ambavyo nimetangulia kusema, kila aliye mwanadamu anayo vita, lakini si kila mwanadamu anaweza kupigana vita. Kila mwanadamu ana vita, lakini sio kila mwanadamu anaweza
Kupigana vita.
Hapo ndo tunatofautiana sasa. Tunaona hata kule kwenye Waamuzi sura ya 6, Mungu anamwambia na hizi 6:7, Mungu anamwambia Gideoni, chukua watu fulani wenda nao vitani.
Lakini anawachuja, ambaye anaenda nao. Atakao kunywa maji kwa kuinama, kuna watakao inama, kuna watakao kunywa kama mbwa, kuna watakao piga magoti. Akamwelekeza ni wapi awachukue kwenda nao vitani. Kwa hiyo unaweza ukajiona wewe ni askari, lakini kumbe huna sifa za kupigana vita ukashinda. Mwenye uwezo wa kupigana vita akashinda ni yule mwenye silaha zote.
Amen.
Silaha zote za Mungu. Ukirudi nyumbani na kusihi mtu wa Mungu, pitia tena hii Waefeso 6. Chambua silaha moja baada ya jingine. Alafu ujitafakari, hivi hizi silaha ninazo? Na je, kama sina, nina mpango gani wa kuhakikisha silaha hizi ambazo zimepungua ninakuwa nazo? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jua ya kwamba una vita na maisha yetu yamejaa vita every time. Every time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nimeainisha baadhi ya mambo. Kwanza, lazima uwe umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utaweza kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, lazima uwe jasiri. You need to be bold. Lazima uwe jasiri. Vita hizi ni nyingi. Ni nyingi sana. Yaani nitaelezea. Kuna kwanza kusoma kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 3 mpaka wa 5. Timotheo wa pili 3 mpaka 5. Kama umepata tusomee.
Timotheo wa pili sura.
Timotheo wa pili sura ya Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 5.
Ndio. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 3 unasema, ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Kama askari mwema wa Kristo Yesu. Kwa kila aliyeokoka ni askari wa Kristo.
Amen. Amen.
Sasa kama hujaokoka huwezi kuwa askari wa Yesu. Ina maana uko kule kwenye upande mwingine.
Amen.
Mstari wa 4 na wa 5.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Mstari wa 5, hata mtu akishindana katika mchezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Amen.
Amen. Hata mtu anaposhindana katika mchezo huwezi kupewa taji kama hujashindana kwa uhalali. Kwa hiyo at the end tutashinda vita vyetu kama tutashindana kwa uhalali. Na tutashinda kwa uhalali kama tutakuwa na zile silaha zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye ile Zaburi 144 mstari wa kwanza anasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishe mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Kwa hiyo ukiamua kutembea na Mungu, ukimweka yeye kwa kipaumbele chako, atakufundisha kupigana vita.
Amen.
Atakufundisha kupigana kwa sababu anawajua maadui, anawajua hila zao, anajua walipo.
Vita.
Daudi anamwambia Mungu ya kwamba nakushukuru kwa sababu umefundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana.
Amen.
Mambo ya muhimu kufahamu juu ya vita vya kiroho. Nataka nipitie hapa tu briefly ili nikusaidie, kwa sababu unajua kuna mtu ambaye yani anajiona tu, mimi sina vita yoyote jamani, mimi na vita gani? Kwanza huwezi kujua kama una vita kama una macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii dunia ni uwanja wa vita. A lot of, yani kila siku adui anatafuta njia ya kutupiga, kutupinga na kutuzuia.
Tunasema this world is not a playground, it is a battlefield. It is not a playground.
Amen.
Sio mahali pa mchezo, ni mahali pa vita, ni uwanja wa vita. Na kwenye hii vita huwezi kuwa tu neutral. It is either upigwe au ushinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na adui huwa ni katika mazingira gani ambayo shetani au adui anakuja kutujaribu na kuleta vita? Usoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 4 au kusoma kwenye ile Mathayo sura ya 4, tunaona kwamba shetani alienda kumjaribu Yesu. Yesu alipoingia kwenye mfungo ule, kabla hajaingia kwenye huduma, shetani alienda kumjaribu. Kwa hiyo adui anapoona kwamba kuna hatua moja ya maisha unaenda kuipiga, kama kuna new dimension unaenda kufanya, shetani lazima aje.
Amen.
Shetani lazima aje.
Aje.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa umepata mpenyo mkubwa au muujiza mkubwa, huu sio wakati wa kushangilia na kulala. Kwa mfano, umepata promotion kazini, umepata kazi mpya, umeingia kwenye ndoa. Haleluya. Yaani chochote kipya unachokipata unatangaza vita kwa adui. Ndio maana tukisoma kwenye ile Daniel sura ile ya 6 nadhani, tunaona baada ya Daniel kuwa promoted, Biblia inasema wale mawaziri na maliwali waliwaza namna ya kufanya ili wamkamate, wamuondoe kwenye ile position yake.
Amen. Amen.
Biblia inasema hawakatafuta kila njia ya kumshtaki, hawakuipata isipokuwa kwa habari ya sheria ya Mungu wake. Kwa hiyo wakati wowote unapopata kitu kipya, mpendwa, kipokee kwa maombi, kipokee kwa mfungo.
Amen.
Ni biashara mpya umeipata, umeanzisha. Ningekuwa wewe, nitaingia mfungo wa siku 21. Nilipoanzisha hapa huduma, siku 21 za kwanza nilifunga simu, nilitoka kwenye mitandao yote ya kijamii, nikaingia kwenye maombi siku 21. Sikuwa WhatsApp, sikuwa Facebook, sikuwa YouTube. Nikamwambia Mungu, this is a new era, ni kitu kipya, new season. Siwezi kuianza bila wewe. Tunaona kina Danieli walipopelekwa kule Babeli kwenda kufanya kazi kwa mfalme, kwa siku 21 hawakula vizuri. Waliingia kwenye mfungo ili kuomba, kwa sababu adui anajua kabisa kitu kipya kinapokuja kwetu, especially kizuri, tuna relax, tunashangilia.
Amen.
Sasa tukishangilia hapo ndio yeye anapata nafasi. Ya ule muda wa maombi haupo tena, mnajilalia tu bila kuomba. Umepata mtoto, mtoto tu anakusumbua, ngoja tu nilale jamani, mtoto mwenyewe anakesha. Huna muda wa kuomba. Adui hapo ndio muda huo anakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini adui pia huwa anakuja kupigana na wewe na kukuletea vita imani yako inapotindika. Umepata msiba, umeachika, umefukuzwa kazi. Yumkini umeacha kazi, Mungu ameruhusu uache kazi kwa sababu kuna kampuni mpya kwako anataka kukupatia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe badala ya ule muda kuupata kuwekeza kwa Mungu, unamwacha kabisa Mungu. My dear friend, there the devil will come. Imani yako inapotindika, adui ndio huwa anakuja. Ndio maana hata Mwakasege aliwahi kufundisha. Kwa mfano hata mmepata msiba kama familia, jitahidi baada ya huo msiba, new season, ingieni kwenye maombi. Shetani anaweza kawavuruga hapo, msiamini. Ingia kwenye maombi hata kama ni siku 10 za mfungo. Mwambie Mungu, nipe uelekeo mpya, nisitindikiwe.